Tegemea unacheza na nani? Hao wanaocheza nao ni giant barani Afrika. Tofauti na wewe uko mbali kwenye mashindano ya kimataifa. Wale ni giant barani Afrika. Kwa hiyo wanacheza nao ni watu ambaye wako makini zaidi kwenye mashindano. Na mimi niliwaambia hao wameruhusu goli mbili na hizo goli mbili wameruhusu dhidi ya Ibenge peke yake. Hawakuruhusu kwa mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo msicheze nao kwa masiala. Katika mechi zao mbili kabla ya leo hawakuwahi kupoteza mchezo katika michezo miwili. Bila bila pale Kongo, 1-1 pale Mauritania. Sio watu kawaida, walipoteza mchezo mmoja pale nyumbani. Ndapo wangeshinda pale nyumbani, pengine mapema kazi ya Ibenge na wananchi pale Mauritania ingekuwa ngumu zaidi. Lakini hata baadhi ya mashabiki nadhani utawasikia, bora tungepoteza kule kule Mauritania. Kwa nini tumerudi hapa hapa nyumbani kupotezea nyumbani game? Hey, bora tungepoteza kule tujue tumetoka moja kwa moja kuliko kuja hapa nyumbani mashabiki wamepoteza muda wao, wametumia pesa yao, wanakuja hapa wameshindwa kupata wanachokihitaji. Hata goli moja tumeshindwa kupata. Tuko nyumbani. Alafu jamaa wamepaki basi. Wametuachia yani tupige uso na kuwekea kama hivi kama mandonga. Alafu kupiga uwezi.
Mnandi, leo mbona unaongea kwa uchungu sana hivi?
Inaniuma kwa sababu taifa linahuzunika.
Leo.
Taifa linahuzunika blaza. Sawa. Leo ukiingia kwenye peji za CAF, timu ambazo zimequalify kwenda robo finali kwenye kundi la hawa jamaa kundi A, nani na nani?
Al Hilal na MC Alger.
Sasa timu ya Tanzania inasemekana imefanyaje? Simetolewa kwenye mashindano kwenye peji za CAF.
Leo umekuwa mzalendo Mnandi?
Mimi lazima niwe mzalendo, hao ni mashindano ya kimataifa, hawa watani zetu. Sema yule msemaji anawaponza ndugu zetu kaleka mdomo. Eti tunaenda na tishu. Hii sio toilet uende na tishu blaza.
Kama umekuwa mzalendo mbona Mnandi ulisema wanaoga lakini mjini hawaendi?
Wanaoga mjini hawaendi kutokana na mimi nilikuwa naangalia performance yao. Wametoka kwenye kubeba kundi, wamekuja nafasi ya pili, ya tatu, ya pili kutoka chini. Sawa. Lakini hiyo nafasi ya pili mpaka tunakuja mechi ya mwisho wako hapo hapo. Hawa MC Alger walikuwa nafasi ya pili toka mwanzo wa mashindano mpaka sasa, mpaka leo hii tunasema wako nafasi ya pili. Endapo leo wangeshinda wangeongoza kundi, kwa sababu Ibenge kule kafa kwa kudhalilishwa. Ibenge kule kadhalilishwa. Kacheza pale, kafundisha timu pale mpaka ya taifa, lakini leo kala chuma 4 Lubumbashi, yani nyavu zake zinatikiswa mara 7.
Lubumbashi hapo.
Yani timu inaongoza kundi afu imefungwa goli 7. Ni aibu blaza. Kundi A hilo, Champions League. Naamini kama rais wa CAF anatambua, bora kulitoa lile kundi moja kwa moja.
Sasa nani wa kulaumiwa Young Africans kuto kwenda robo finali? Nani wa kulaumiwa Young Africans kuto kwenda robo finali?
Kulaumiwa ni wao wenyewe, wameshindwa kujipanga vizuri. Kocha wao hakusaidi kuondoka kwa muda huu. Walikuwa waendelee kubaki nayo, wamuondoe wakati kwenye mashindano haya angefanya vibaya. Yule nadhani alikuwa na mbinu nyingi, kwa sababu toka 98 kocha pekee aliweza kuwatoa kwenye msoto. Sawa, ni Gamondi. Alikuja hapa nje, nani yule? Aliondoka Nabi.
Nabi.
Nabi alishindwa kuwapeleka makundi ya Champions League, akawapeleka shirikisho mpaka finali, lakini ukawapeleka makundi mpaka robo. Na msimu pia akawapeleka makundi kawaachao na muondoa. Alikuwa abaki amalizie shughuli yake, naamini yule angebaki naye angewapeleka robo finali.
Calculator umeiona calculator?
Kalkuleta leo haikusoma blaza, wewe unafanya masiala kwenye kitabu. Watu toka juzi wanasemekana watu waonekane. Sasa ile kauli mimi nilinasa kwa sababu wale walivyokuja Rivers, unakumbuka wale walikuwa wanamulikwa na tochi na mzee Mpili wakawa waonekane. Mwisho akala chuma moja hapa, akala chuma moja kule Manara, akarusha ngumi ya Nigeria. Na leo ndio kilichowakuta. Toka juzi wasema haonekani. Sasa haonekane kati tuko nao Kisuma pale Mwembe Yanga. Hao MC Alger walikuwa Kisuma pale, ndio alikokuwa nalala. Wanasema hawaonekani. Hivi hawaonekani wanatoka airport na escort ya polisi ya kwetu. Unakosaje kuwaona? Kwa hiyo wao wenyewe walishindwa kujitathmini tu mapema. Wao walichotegemea tunguli, sawa, itawafanikisha. Mpira uchezwe kwa tunguli blaza. Mpira unachezwa kwa performance yako uwanjani. Ukiwa na performance bora utapata matokeo. Kwa hiyo leo kilichowapoteza leo waliingia kwenye mfumo wale jamaa, kwa sababu jamaa walikuwa na option mbili. Wakipata sare wana qualify, wakishinda pia wana qualify. Kwa hiyo wao watakuwa wawaforce mwanzo mwisho, wapelekee pumzi ya moto. Wameingia kwenye mfumo, wategemea nini? Na wale jamaa kwenye kumaki wako vizuri mno. Wale mwanangu si Juve wale.
Mnandi, tumalizie na hii. Kesho timu yako ya Simba Sports Club inacheza mchezo wake wa mwisho hatua ya makundi, japo imeshatinga katika hatua robo finali, lakini inacheza bila mashabiki, na nyinyi Mwembe Yanga ndio mmekuwa wenyeji, mmewekewa pale skrini. Unawaambia nini?
Hata leo hii asubuhi viongozi walitupigia simu toka jana, Ahmed Ally alikuja pale na management yetu Chiko walikuja, tukaandaa uwanja, tutaka tuchukue uwanja ambao wenye fence ya kitu, tukaona hakuna miti, kuna jua, na sisi kesho ni siku ya burudani, kwa nini tuungue? Tusome mapambio ya kumwombea mzee wetu kwenda kumpumzisha kwenye jua. Tukachukua uwanja unaofuata kwa ambao wanakukimbia kimbia mgambo huko upande wa pili. Kwa hiyo tutakuwa pale wote tunawaalika mapema.
Wenye nyasi.
Huo hapa kwenye mchanga wa bichi soka huo tuliotumia kwenye bonanza lile la Simba Day.
Okay.
Kwa hiyo tumepokea vizuri, tumeandaa mazingira na saizi zinafungwa skrini pale. Nchi 1000 skrini 15. Yaani kwa mara ya kwanza duniani sisi tunafanya unyama. Wao CAF si wametupiga faini, sisi tunawajibu.
Makawila mmemkaribisha?
Makawila yuko pale pale toka jana anajua. Huyo utamkuta pale mapema sana. Anakaa VIP. VIP A Platinum anakaa huyu Makawila.
Eti Makawila umeiona?
Huyu anakaa Platinum.
Tumeambiwa skrini.
Anakaa Platinum huyu.
VIP hii inayokaribishwa hii imesababishwa na mchezo wa leo. Mwacha tambe ni wakati wao.
Ni kweli skrini 15 zimefungwa?
Tayari. Sasa Mnandi bwana.
Inawezekana.
Bado hajaziona zinafungwa jioni ya leo.
Nisikilize basi bwana. Inawezekana mimi nimezaliwa Mwembe Yanga.
Wewe unawezaje kuandaa weti? Unawezaje kuandaa turubai msiba bado?
Sasa watu wanachangisha mchango wa kwenda kulipa madeni ya CAF, skrini hizo wanafunga kutoka wapi bwana?
Eti wewe ufunge turubai mtu ajafa. Utatia kufuru kwa Mwenyezi Mungu bwana.
Simba Sports wanafanya mchango na donation na kwenda kulipa deni la CAF walipigwa faini la milioni 100. Wanawezaje kufunga hizo skrini za nchi 60?
Lakini Makawila kesho unaenda pale Mwembe Yanga kuangalia
Hawezi kukosa.
Kila siku nakwambia mimi nimecheza Simba
mpira pale.
Huyu yupo pale.
zote hapa naangalia, mimi sina shabiki wa aina hiyo.
Pale Mwembe Yanga.
Na kwenda naangalia kwa sababu najua hawa hii ndio sehemu ya mwisho ya kufurahia.
Ndio nyumbani huyu.
Si robo finali ndio sehemu ya mwisho. Sasa anakwenda wapi? Mimi nimefika finali huku. Sina shaka nao.
Yeye afurahie sasa.
Leo mimi siwezi kufurahia kwa sababu
Simba mwaka robo. Ngoja, Simba mwaka robo. Young African viamba mkumbe mwaka nini?
Yanga sasa Yanga
Finali.
Eh?
Yanga Afrika ya mwaka finali.
Mwaka finali.
Yes.
Maana kila siku tunazika wanatuzi yake mwaka robo, mwaka robo. Leo tunaona wakiondoka.
sema kwenye tukio la leo bana, sikilizeni. Mashabiki wa Yanga kwenye tukio la leo tujifiche kwenye 140. Watu tusifiche kwenye vichaka ambavyo vinaungua kama kule Marekani. Mchezo huu tumeshindwa wenyewe kufanya maamuzi, hatuna kumlaumu. Lazima tuinamishe vichwa chini, turudi nyumbani, tufanye compression, nasema tufanye comparison, tujue tunafanyaje. Wakati mwingine ikitokea mazingira kama haya. Hii tukio la leo hapa Taifa ni kushindwa kutumia Benjamin Mkapa. Kwa hiyo automatic sisi ilikuwa tushapoteza nafasi yetu mapema kwenye kushindwa kutumia uwanja huu. Kumbuka kama uwanja nyumba, uwanja ugenini bwana, tumefeli bwana, lazima ukweli usemwe.
Niwashukuru sana jamani.
Kabisa kabisa.
Bana sawa, tuwatakie majukumu mema.